Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mazishi yaendelea nchini Tanzania kufuatia tetemeko la ardhi, huku Rais Magufuli akiahirisha ziara yake ya siku 3 nchini Zambia. Bi Hillary Clinton aahirisha kampeni yake ya urais huko California baada ya kuonekana kuwa na homa ya mapafu. Madai mazito yatolewa dhidi ya Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir, mpinzani wake Riek Machar na majenerali wa jeshi kwa kujilimbikizia mali. Stan Wawrinka ndiye bingwa mpya mashindano ya tenis ya US Open. Amemshinda bingwa mtetezi wa nambari 1 duniani Novak Djokovic kwenye fainali kufikisha mataji matatu makubwa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ameahirisha ziara yake ya kwenda nchini Zambia kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa Rais wa Zambia Edgar Lungu kufuatia tetemeko la ardhi kwa mikoa ya kanda ya Ziwa, hususan mkoa wa Kagera. Mazishi yanaendelea kufanyika na majeruhi wanaendelea kupata nafuu, wakati tathmini ikiendelea kufanyika pia juu ya athari kamili la tetemeko hilo siku ya Jumamosi. Tetemeko hilo lilokuwa na ukubwa 5.7 katika kipimo cha Richter limeelezwa kuwa ndio lenye madhara zaidi kuwahi kutokea nchini humo, ambapo watu 16 walifariki dunia na wengine zaidi ya 250 kujeruhiwa. Mwandishi wetu Sammy Awami yupo mjini Bukoba na ametutumia taarifa ifuatayo.
Ni msiba wa ghafla. Dickson alikuwa na miaka 26 tu, na kama ilivyokuwa kwa wengine 16 waliopoteza maisha yao katika tetemeko hili, kifo chake kilikuwa cha ghafla na haraka.
Baada ya tetemeko la ardhi ndo alikuwa anashuka chini, yani anatoka kule juu anatemka chini. Sasa baada ya kufika katikati ndo lile jengo kukuta kamwangukia, basi fariki.
Wengine hapa wamepoteza kila kitu walichokuwa nacho. Kabla ya tetemeko, hapa ilikuwa nyumba ya Francisca. Aliishi hapa na familia yake kwa zaidi ya miaka 17.
Mimi nilikuwa sipo, watoto walikuwa wanacheza. Ndio janga lilipotokea, mimi kuja kufika nilikuta nyumba yote iko chini. Sikuweza kutoa kitu chochote kwa ujumla.
Serikali inakadiria kwamba zaidi ya majengo 800 yamebomolewa. Athari za tetemeko hili kwa kweli zinatisha. Naambiwa hapa kulikuwa na nyumba ya vyumba 7 ilikuwa imesimama hapa, lakini tetemeko lilivyokuja likatikisa mwamba huu, alafu ukaporomoka ukaja ukasambaratisha kabisa nyumba hii na kila kitu kilichokuwemo mule ndani kikabaki humo humo. Yaani unaweza kuona kuna godoro hapa, kuna shuka, kuna vipande vya mbao za vitanda na nguo bado zipo hapa. Kila kitu kilichokuwemo ndani hakikuweza kuokolewa. Madhara ya tetemeko yalionekana hapa pia. Hospitali hii ililemewa na wagonjwa, lakini wagonjwa wengi wameruhusiwa sasa na wauguzi hapa wana matumaini.
Kwa hali inavyoendelea, hali ni nzuri, serikali imejipanga na sasa hivi tunasubiri huduma ya wataalamu wengine kama wa mifupa kutoka Bugando. Kwa hiyo wakiingia na wao, naona wagonjwa waliopo sasa hivi sio mahututi, wanaweza kupona kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Bukoba ilikuwa kilomita 44 tu kutoka katika kitovu cha tetemeko. Japo wengine wameanza kujenga upya majengo yao, ni wazi kwamba itachukua muda hadi mji huu na watu wake wakae sawa kutokana na janga hili. Sammy Awami, BBC, Bukoba, Tanzania.
Na sasa tunajiunga na Profesa Fulbert Namwamba, mhadhiri na mchambuzi wa masuala ya jiolojia, moja kwa moja kutoka Maryland nchini Marekani. Karibu sana Prof. Kwa kifupi, nini hasa kinasababisha tetemeko la ardhi?
Tetemeko hili limetokea kuwa Bukoba iko karibu na bonde la ufa la magharibi. Na kila mara bonde la ufa laendelea likizama polepole. Kuna upande wa magharibi kuna milima ya volcano na upande wa mashariki inakaribia na ziwa Victoria. Basi hapo inakaa muda, baada ya miaka mamia inavunjika chini pale kwenye kitovu na kunapatikana tetemeko la ardhi. Sasa kama kitovu kiko karibu na mji na mahali watu wamejenga nyumba na hawajazijenga kuwa imara, wengi wataathirika. Kama kitovu kiko karibu ambapo watu hawapo, basi kutakuwa na tetemeko, lakini watu hawataathirika sababu hakuna nyumba wala hakuna watu wengi.
Profesa, kuna uwezekano wote wa kujua kwamba tetemeko litatokea kesho, kesho kutwa? Kuna utaalamu wowote hapo?
Utaalam haupo vile. Waweza kusema kuwa kunaanza tetemeko ndogo ndogo, lakini hizo ni unaweza kubashiri kabla ya masaa, lakini kusema kuwa kutakuwa na tetemeko kubwa huwezi kujua kamwe. Tu tujue kuwa watu wanaoishi kwenye bonde la Ufa kwa miji kama Nakuru, katika bonde la Ufa la Mashariki au Bukoba, wajue kuwa nyumba lazima zijengwe na misingi bora na pia waweke chuma kama wanajenga nyumba za ghorofa.
Profesa, sina uhakika, labda utatufafanulia leo. Huwa wanasema linapotaka kutokea masuala kama hayo, wakati mwingine kuna wanyama, mara mbwa anabweka sana au wanyama wengine wanakimbizana. Ni kweli kisayansi au ni imani tu?
Si imani, ni kisayansi. Wachina walikuwa walishajua wanyama huanza kuwa na tabia fulani fulani, hiyo inajulikana wazi, lakini kama tetemeko halijatukia watu hawakumbuki kuona mifano hii. Na kisayansi Wachina kile kufanya, wanatengeneza mpira wa kioo ambao wanaweka mahali kuwa kukiwa na tetemeko, huo mpira wa kioo ukianguka na kupasuka, wanajua kuwa mtetemeko unakuja. Kwa hivyo ni sayansi kamili ndivyo.
Kijiografia uliitaja kidogo pale mwanzo, hali hii ya tetemeko inaweza ikajirudia baada ya muda gani? Unaweza kufahamu?
Sasa tukiangalia kwa mfano upande wa Nakuru, mwisho tetemeko kubwa lilikuwa mwaka wa 1928. Huchukua kama miaka katikati ya 200 na 500 kabla hajarudi. Shida ni kuwa vizazi husahau na watu husahau kujitahadhari. Lakini njia ya mijengo ni lazima igeuke, sababu kuna wingi wa watu wakati huu.
Shukran sana. Huyo ni Profesa Fulbert Namwamba akiwa Maryland, Marekani, na mtaalam wa jiolojia. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mapatano ya karibuni ya kusitisha mapigano nchini Syria yameanza kutekelezwa sasa, ingawa kuna wasiwasi kuwa hayatofuatwa kote. Jeshi la Syria punde lilitoa taarifa kusema kuwa litaacha kupigana nchi nzima kwa siku 7, lakini jeshi lilisema lina haki ya kujibu iwapo makundi ya wapiganaji yatavunja mapatano. Makundi kadhaa ya wapiganaji yamekaribisha makubaliano hayo yaliyofikiwa baina ya Marekani na Urusi, lakini hayana imani na namna yatakavyotekelezwa. Polisi wa Kenya wanawasaka watu wanaoshukiwa kuhusika na shambulio la jana dhidi ya kituo cha polisi mjini Mombasa. Washambuliaji wote watatu wanawake walipigwa risasi na kuuawa baada ya kutoa kisu na kurusha bomu la petroli na kuanzisha moto. Polisi wanasema mmoja wao alivaa kizibao chenye bomu lakini hayakuripuka. Wakimbizi watatu kutoka Somalia wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Waziri Mkuu wa zamani wa Uingereza David Cameron amejiuzulu kama mbunge. Bwana Cameron alijiuzulu kama waziri mkuu mwezi Juni baada ya Uingereza kupiga kura ya maoni kutaka kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Amesema anaacha ubunge kwa sababu anataka macho yote yawe juu ya serikali mpya. Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini amelipa taifa fedha alizotumia kukarabati nyumba yake huko Nkandla. Mahakama ya Katiba yamemtaka Rais Zuma alipe dola kama 500,000 kwa matengenezo ya nyumba yasiyohusu usalama kama ujenzi wa bwawa la kuogelea, zizi la ng'ombe na uwanja wa maonyesho.
Bi Hillary Clinton ameahirisha safari ya kampeni yake huko California baada ya kupimwa na kukutwa na homa ya mapafu. Mgombea huyo wa urais kupitia chama cha Democrat alilazimika kuondoka siku ya misa ya kumbukumbu ya mauaji ya Septemba 11 hapo jana baada ya kuanza kuumwa, huku akipigwa picha ya video akikaribia kuzimia alipowasili katika gari la wajasusi. Mpinzani wake Donald Trump alimwombea kheri, ila alisema afya ya Bi Clinton inatia mashaka. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Ilikuwa kwenye sherehe mjini New York za kuwakumbuka waliouawa kwenye mashambulio ya kigaidi ya Septemba 11 ambapo Hillary Clinton alianza kuumwa. Ilibidi aondoke kwenye hafla na alipokaribia gari alionekana dhaifu huku miguu ikitetemeka. Baadaye alijitokeza kutoka nyumba ya binti yake Chelsea baada ya kutibiwa ukosefu wa maji mwilini.
How are you feeling, Secretary Clinton? Great. Feeling great. What happened? Just a second, give us a little statement. It's a beautiful day in New York.
Lakini madaktari hatimaye walikiri alikuwa anaugua pneumonia tangu siku mbili zilizopita. Lakini pia amekuwa na matatizo mengi kiafya. Ni yeye anayeonekana hapa akitoka hospitalini baada ya kutibiwa damu iliyoganda kwenye ubongo baada ya kuzirai na kuumia kichwa. Wakati wa kampeni za mwaka huu, ishara zilikuwa zimeonekana hakuwa mzima kiafya.
Every time I think about Trump, I get allergic.
Kila ninapomfikiria Trump nasikia kichefuchefu.
Maswali yanaibuka kuhusu uwezo wake kugombea urais.
Americans do want their politicians to be healthy, and she's 69.
Wamarekani wanataka wanasiasa wao wawe na afya. Ana miaka 69, lakini nadhani kama wakijitokeza wazi na kusema anaugua, watu wangeweza kumwonea huruma badala ya sarakasi hii ya mara kusema yuko imara na saa chache baadaye anasema anaumwa pneumonia.
But I think if they just come out in a straightforward way and said that she was ill, people would have been a lot more empathetic, rather than choreographing this in a way where she says she's fine and then hours later it emerges that she has pneumonia.
For all the scandals in Clinton's closet, this could be a real impact on her campaign.
Mbali na kashfa zote alizoficha Clinton, hili linaweza kuitikisa kampeni yake kabisa.
This could be the moment where we start to see the race tighten.
Lakini nadhani ile kanda ya video itamuharibia umaarufu wake kabisa.
I wish that weren't the case, but I do think that video footage will harm her. I think it was quite frightening and she looked very unwell.
Nadhani ilitisha sana.
Mpinzani wake wa chama cha Republican Donald Trump amesema anamtakia kupona haraka, lakini ni dhahiri atatumia suala la afya yake katika kampeni. Mwezi uliopita, hata bila ushahidi, Bwana Trump alidai Bi Clinton hana afya ya kiakili na kimwili kuweza kuwakabili maadui wengi wa taifa la Marekani. Swali kubwa sasa ni kwa kiasi gani pneumonia hii itamzuia kufanya kampeni katika wiki hizi za mwisho mwisho kabla ya uchaguzi. Daktari wake amesisitiza anapata nafuu haraka na atarejea ulingoni karibuni kupambana na Donald Trump. Peter Musembi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Serikali ya Tanzania imeanza tathmini ya athari kamili baada ya tetemeko la ardhi kulikumba eneo la Kagera kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Baadhi ya familia pia wameanza kuwazika jamaa zao waliofariki dunia katika mkasa huo wa siku ya Jumamosi. Mgombea urais wa chama cha Democrats nchini Marekani Bi Hillary Clinton amelazimika kukatisha safari yake ya kampeni katika jimbo la California baada ya kukutwa na homa ya mapafu. Aliyumba na nusra kuzirai mwishoni mwa wiki, na mpinzani wake Donald Trump anasema afya ni muhimu kwa mgombea yeyote. Wanasiasa na wasomi wa Sudan Kusini, hususan familia za Rais Salva Kiir na mpinzani wake Riek Machar, wanadaiwa kujinufaisha kwa kujilimbikizia mali ya umma, huku nchi hiyo ikitumbukia katika umaskini kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe walivyosababisha wao. Hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi ya Sentry chini ya msanii George Clooney na mwanaharakati John Prendergast, kama anavyoripoti Dayo Yusuf.
Vita vya wenyewe kwa wenyewe vimelipasua taifa changa zaidi duniani kwa takriban miaka miwili. Mzozo baina ya viongozi wawili wenye ushawishi mkubwa zaidi nchini humo, rais wa sasa Salva Kiir na makamu wake wa kwanza Riek Machar, umesababisha mapigano ya kikabila na uhalifu mkubwa zaidi wa kivita kufanywa na pande zote mbili. Watu milioni 2.5 wameachwa bila makao, huku mamilioni wengine wakisemekana kuhitaji kwa dharura misaada.
Sasa uchunguzi uliofanywa na taasisi ya utafiti inayofadhiliwa na msanii George Clooney umegundua kuwa baadhi ya watu mashuhuri wanafaidi kutokana na vita hivyo.
This war is about rival factions of a kleptocratic network trying to gain control over the That's what this war is about.
Hivi vita ni juu ya mtandao wa makundi hasimu yanayojaribu kudhibiti nchi.
We're talking everything from airlines to banks, oil companies, mining companies, casinos.
Hapa tunazungumzia mashirika ya ndege, mabenki, kampuni za kuchimba mafuta, migodi na hata makasino.
It seems that a very small number of people control a large swath of South Sudan's economy.
Inaonekana kuwa watu wachache sana wamehodhi kiasi kikubwa cha uchumi wa nchi, na hao ndio bado watu walio madarakani.
And many of these people are also the people that are in power.
Ripoti hiyo inadai kutolewa kandarasi ghushi za serikali na upendeleo wa familia katika ajira. Mke wake Salva Kiir na watoto wake 7 wote wamehusishwa na biashara za hali ya juu serikalini. Pia inadai kwamba kampuni nyingine inayomilikiwa na shemeji yake ilipewa kandarasi ya kusambaza mafuta kwa jeshi.
It appears that Riek Machar has been involved in similar types of engagements.
Inaonekana kuwa Riek Machar pia amehusika katika biashara kama hizi.
He had been engaged in negotiations to sell the country's oil production for defense projects, for weapons, in order to fuel his rebellion.
Alihusika katika mashauriano ya kuuza nje mafuta ya nchi kwa ajili ya kununua silaha na bidhaa zingine za kivita alizotumia kufadhili uasi wake.
He also found evidence that a member of his family, a nephew of his, was involved in a violent and hostile takeover of a security company operating in South Sudan, in which several members of that security company were held hostage and forced to sign checks.
Pia mmoja wa jamaa zake alihusishwa na uvamizi na kuteka nyara kampuni moja ya ulinzi nchini humo, ambapo maafisa walilazimishwa kusaini hundi kadhaa.
Ripoti hiyo inasema kuwa wanasiasa wakuu nchini humo, licha ya mishahara midogo, wanamiliki majumba ya kifahari nchini Ethiopia, Uganda na Australia. Na Rais Kiir na Riek Machar wenyewe wanamiliki nyumba za hali ya juu katika mitaa ya mabwenyenye jijini Nairobi. Watafiti hao wanasema kwamba walijitahidi kupata jibu kutoka kwa wote waliohusishwa, lakini wengi wao walikataa kujibu. Dayo Yusuf, BBC.
Waislamu leo wanasherehekea sikukuu kubwa Eid inayofuatia kumalizika kwa hija. Inakisiwa kuwa Waislamu kama milioni 1.5 walitekeleza hija Saudi Arabia, na tofauti na mwaka jana, mwaka huu ibada zote zimepita salama baada ya wakuu wa Saudi Arabia kufanya zoezi kubwa la kudhibiti umma wa mahujaji, kama Aisha Yahya anavyoarifu.
Mkusanyiko mkubwa kabisa wa watu duniani katika mji wa Maka wakati hija ikikaribia kumalizika. Watu wanaokisiwa kufika milioni 1.5 wanarudi msikiti wa Maka kutoka mlima wa Arafa. Ada nyingine ya kufanya katika hija ni kumpiga mawe shetani. Inafanyika Mina, mashariki tu ya Maka, katika muda wa siku 3 au 4. Mahujaji wanakusanya kokoto kuzirusha kwenye kuta tatu. Ni kufuata hija ya Nabii Ibrahim, ambapo alipiga mawe mihimili mitatu kukataa kushawishiwa akaidi amri ya Mungu ili apate kumlinda Ismail. Hija ilifikia kilele Jumapili, mahujaji kuomba na kusali kwenye mlima wa Arafa kabla ya jua kutua.
Natumai Mungu atamwezesha kila mtu kufika hapa.
Ni uzuri sana kuwa hapa. Haiwezekani kuelewa hija bila kufika hapa.
Wakati umati wa mahujaji kutoka dunia nzima wanateremka kwa ibada inayofuata, hewani ndege zisizokuwa na rubani zinaangalia kuhakikisha mahujaji wako salama. Wakuu wa Saudi Arabia walikuwa macho sana baada ya maafa mwaka jana, ambapo mamia pengine maelfu ya mahujaji walikufa kwenye msongamano. Mkanyagano ulitokea katika kiungo hiki cha hija wakati mahujaji wanaelekea Mina kwenda kumpiga mawe shetani. Hili limekuwa zoezi zito la kudhibiti umati mkubwa kwa wakuu wa Saudi Arabia. Lakini Iran haikutosheka na hatua hizo za usalama za mshindani wake. Ilikataa kuruhusu mahujaji 64,000 kwenda huko, ambao badala yake walikusanyika kusali katika mji mtakatifu wa Iraq, Karbala. Wasaudi wameishutumu Iran kuwa inatia siasa kwenye tukio la kidini. Wanajeshi zaidi ya 100,000 wa Saudi Arabia wamekuwa zamu katika maeneo yote takatifu nchini humo. Mahujaji wengi pia wamepewa GPS, yaani dira kuvaa mkononi, kutambua msongamano uko wapi. Hadi sasa juhudi hizo zinafanya kazi, hakuna ajali iliyoripotiwa. Hija ni moja ya nguzo 5 za Uislamu. Waislamu wote wanaomudu wanatakiwa kuhiji mara moja maishani mwao ili kukamilisha nguzo zinazotakiwa. Aisha Yahya, BBC.
Baada ya muda mfupi nitakuletea taarifa za michezo pamoja na mengine. Mwanamichezo mlemavu aliyeshinda fedha huko Rio azungumzia azma yake ya kutaka kufa kwa msaada wa daktari. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Mswizi Stan Wawrinka ndiye bingwa mpya mashindano ya tenis ya US Open baada ya kumshinda Novak Djokovic, mshindi wa mataji makubwa 12 kwenye fainali mjini New York. Djokovic anayeorodheshwa nambari 1 duniani ndiye alionekana mwenye uwezo wa kutwaa taji mwanzoni aliposhinda seti ya kwanza, lakini Wawrinka alirejea kwa kishindo na kushinda seti ya pili 6-4, kisha seti ya tatu alianza kwa kasi na kuhakikisha Djokovic hakupata nafasi ya kupumua, akaishinda alama 7-5. Halafu seti ya mwisho Wawrinka aliuhodhi mchezo huku Djokovic akihitaji kutibiwa mara mbili. Wawrinka alishinda seti hiyo 6-3 na kutoa taji kubwa kwa mara ya tatu. Kwa upande wa wanawake, Mjerumani Angelique Kerber alionyesha anastahili kwa kinara wa tenis kwa sasa duniani baada ya kumtandika Karolina Pliskova wa Jamhuri ya Czech. Kerber alishinda kwa seti mbili, matokeo yaliyojumuisha 6-3, 4-6 na 6-4 na kufikisha mataji mawili ya Grand Slam. Kerber ni mwanamke wa pili mwenye umri mkubwa kuingia kwenye orodha ya nafasi ya kwanza ubora wa tenis duniani kwa mara ya kwanza. Mwanamichezo wa Ubelgiji anaitumia baiskeli ya walemavu ambaye tayari ameshashinda medali ya fedha kwenye michezo ya Olimpiki kwa walemavu inayoendelea mjini Rio amekanusha taarifa kuwa baada ya michezo kumalizika anakusudia kuomba usaidizi wa madaktari ili afe. Lakini Marika Vervoort amewaambia waandishi wa habari kuwa ataacha kushiriki mashindano katika ngazi ya juu baada ya kutetea taji lake la mita mbio za 100 kwa walemavu wa baiskeli Jumamosi ijayo. Mwishoni mwa wiki alimaliza wa pili mbio za mita 400. Amesema alipata amani miaka 8 iliyopita baada ya kutia saini makaratasi ya kusaidiwa kufa. Mwanamichezo huyo amesema idadi ya watu wanaojinyonga itapungua ikiwa nchi nyingi zitapitisha sheria ya kuhalalisha mauaji yanayofanywa na madaktari kwa wanaotaka kama Ujerumani ilivyofanya mwaka 2002. Tukiwa bado hapo kwenye michezo ya walemavu, mwanariadha asiyeona kutoka Ethiopia amefanya ishara pingamizi dhidi ya serikali ya nchi yake alipokuwa akimaliza mbio zake mjini Rio. Tamiru Demise akielekea kumaliza mbio alinyanyua mikono na kufanya ishara ya mkasi, ishara ambayo imekuwa ikitumiwa na watu wa jamii ya Waoromo katika maandamano dhidi ya serikali. Demise alimaliza kwenye nafasi ya pili na kushinda fedha katika mbio za mita 1500 kwa wanariadha wasioona kabisa. Mshindi alikuwa Abdul Latif Baka kutoka Algeria, naye Mkenya Henry Kirwa akashinda shaba. Kwenye michezo ya Olimpiki mwezi uliopita, Mwethiopia Feyisa Lilesa alifanya ishara hiyo akimaliza mbio za marathon na sasa ameshapata hifadhi ya ukimbizi Marekani. Ni hayo tu katika michezo, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu tetemeko la ardhi. Je, unajua cha kufanya iwapo litatokea hapo ulipo? Bigirimana Said Mansur Eid wa Rumonge, Burundi, anasema tetemeko likiwa kubwa hata akili huwa haiko tulivu. Wakati huo kunakuwa na hisia nyingi, ni vigumu kuchukua maamuzi sahihi na salama. Labda kwa atakayeweza ni kutoka ndani ya jengo na kuwa sehemu ambapo hakuna kitu kitakuangukia, hapo utakuwa salama. Godfrey Nyangero wa Kigogo, Dar es Salaam, Tanzania anasema ninachojua tetemeko la ardhi likitokea ni kusimama eneo lililo wazi, na kama nipo ndani ya nyumba natoka nje kuepusha kuangukiwa na vitu vizito. Na Adili Mwasomola wa Dar es Salaam, Tanzania anasema mambo ya kufanya ni mengi, lakini yanapatikana baada ya janga lenyewe. Kusema kweli, bado utabiri wa hali ya hewa unatolewa kimazoea, unatuficha matukio makubwa kama haya. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono na Eid Mubarak.